And of course, moja kati ya taarifa ambayo imekuwa mbaya siku ya leo inamhusu aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Da Africa, namzungumzia Ally Kamwe. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti na kuandika kwamba mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondokwa jukwaani. Maneno ya hekima kutoka kwa kinywa cha Patrick Otieno Lumumba. Ni hekima hii inatumika mbele yenu wananchi, mashabiki, wanachama wa klabu yenu pendwa, kuambia kwamba ni wakati sahihi wa kijana wenu kuondokwa jukwaani. Na nimesimama miaka miwili mbele ya hili jukwaa. Tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda kwa pamoja kila pambano ambalo lilikuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika, asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ally Kamwe aliweza kuandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni leo baada ya ushindi mzito ambao wameupata klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya Kaizer Chiefs ambayo yenyewe inanolewa na kocha wa zamani aliyekuwa akifundisha klabu ya Yanga, namzungumzia Nabi. Na katika ushindi huo wa goli 4 ambao umekuja na furaha na sintofahamu na majonzi kwa washabiki wa klabu ya Yanga baada ya kuandikiwa ujumbe huo, na ni ujumbe ambao umeonekana dhahiri kuiaga nafasi ambayo alikuwa nayo, nazungumzia nafasi ya usemaji na kumpisha aliyekuwepo hapo kipindi hicho, namzungumzia mtu mzima Haji Sunday Manara. Sasa washabiki wengi wamekuwa na maoni tofauti na wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na hili jambo ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hii kauli ya Ally Kamwe kuaga nafasi ambayo amekuwa akihudumu kwa muda wa miaka miwili. Je, kama mshabiki wa Yanga kwa upande wako umeipokeaje hii na taswira gani ambayo unaipata kichwani, kwa sababu baada ya Haji Manara kuachiwa kile kifungo chake kuwa amekimaliza kukitumikia by the way, na kulipa faini ya shilingi milioni 10, TFF wamemruhusu kuendelea na shughuli zake na anatarajiwa kurudi katika position yake. Vipi, unaona kwamba Ally Kamwe ilibidi aendelee kuwepo hapo ama unahisi kwamba ni sahihi na ni muda muafaka ambao Haji Manara aweze kuchukua nafasi yake, kwa sababu kumekuwa na competition ambazo zimekuwa zikiwekwa baina ya Ally Kamwe lakini pia msemaji wa klabu ya Simba, namzungumzia bwana mkubwa huyu ambaye anafahamika kwa jina la Ahmed bana, au sio? So stories zimekuwa nyingi sana, so unaweza uka drop comment yako kutuambia yo, unahisi kwamba ni muda sahihi ambao Ally Kamwe ilibidi aachane na klabu, aachane na nafasi ya usemaji, amwachie Haji Manara, au ni muda ambao unahisi ni kitu gani ambacho ilibidi kufanyike ili kuweza kuboresha ile safu ya wasemaji katika klabu ya Yanga? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa PV, next time, bye bye, bye, ciao.